Hakuna kitu kilichokuwa rahisi katika kijiji hiki. Kila kitu ni kigumu tu kwa kuwa kinaendeshwa kihistoria.
Nguvu inahitajika na tunatakiwa kutumia busara na akili ili kutatua matatizo yanayoendelea hapa kijijini kwetu.
Nguvu inayohitajika ni moja tu.
Nguvu moja? Ni nguvu gani hiyo?
Shemeji, nimekuja hapa kuhusiana kuhusu mjomba. Na mwana mjomba tu anazurura mitaani kule. Alafu cha ajabu sasa mimi sister ashaniambia kila kitu natambua yani. Kama umemshindwa sister yangu, bora nikabidhi mwenyewe niondoke naye. Mimi mwenyewe naweza kuishi naye nyumbani kuliko madhara unayoniletea.
Changanyikiwa? Wewe chizi.
Yaani wewe ni mjomba anapoharibikiwa mtaani kule na wewe ukiwepo umekaa tu kama hapa. Yaani huna mawazo yote ufikiri kichwani. Hivi wewe, hivi walichokukabidhi mwenyekiti hivyo walikuwa hapo sawa kweli kichwani? Au ni ndio wazee mnako kwa washirikina nyinyi?
Wewe kijana wewe.
Nakuuliza wewe nini hivi wewe wako sawa?
Wewe umetumwa?
Yaani si hata mimi si nilikupigia kula sio kwa sababu gani? Si ndio kwa sababu si uliniteka akili, si ulifanyaje mpaka ukanichukua dadangu.
Sasa nisikilize mpumbavu. Kama umekuja hapa kwa ajili ya mjomba wako, inabidi utulie tukae chini hapa tuongee.
Yaani mimi mpumbavu.
Hivyo ulivyosikia.
Wewe nitakushinda vibao mwenzewe.
Wewe.
Unajua mimi leo nimekuja nimekasirika, unajua nitakushinda vibao.
Wewe kijana wewe. Kuwa makini. Kwenye uwanja wangu.
Alafu wewe mimi nakuheshimu kwa sababu ndio huyu sister tu. Sio wewe umempa nini yani? Yaani na yeye mbona akai afikiri awazi wala nini kuhusu mjomba anateseka kule. Yaani kwa huko mwewe unanifanyia kama fupi kaka kimbala mavi mimi wewe. Yaani yeye wa 2000 si wa 98 kwa sababu unabongaka mwaka chukue kizaa hata kieleweki yani.
Mimi mzee, ila dadako ananitambua kabisa.
Wewe usiongee maneno yako masuala kutambua sio dadangu mimi hao mimi siyajui. Nataka kujua mjomba kwanza hapa. Mjomba unarudisha lini?
Sasa nisikize wewe kijana. Kama umekuja hapa tofauti tofauti na unavyofikiria, nitakufanya kitu kibaya sana kijana. Ondoka kwenye kiwanja changu.
Yaani usinifanye mimi ukanisababisha hadi hicho kitumbo chako nikatakia sababu kupiga mazoezi mwenzo atizi.
Ondoka kwenye mji wangu.
Au mimi nikutusue. Hakuuliza dadangu umempa nini? Yaani anang'ang'ania hata simuelewi naye. Yaani ujue mtu mzee kileo kifupi kama kitumbo sio. Yaani nitakutupua tupua unajua.
Hebu nisikilize wewe Ngasata. Tambua kabisa umekuja hapa kwenye uwanja wangu. Kuwa makini. Sema kilichokuleta. Tuliza hasira zako.
Mimi siwezi kwani hapa mimi nazungumza nini? Kinazungumza kizungu hapa. Sikia bwana, mimi nataka sister yangu na mjomba wangu, mimi nikaenda kunitafuta mwenyewe nitajua naishi naye vipi. Wewe naona ushashindwa huwezi kulea familia. Wewe mwenyewe hapo hivyo unahitajika kulelewa tu nakuona tu.
Wewe kijana wewe.
Wewe utaona mla nani?
Sasa subiri.
Wewe fanya 45 kumbe una 45 yote yani.
Pumbavu wewe. Si ungebaki sasa. Nyoko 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 nyoko. Ah, watoto wa sasa hivi sio wanakuaje? Si mabange, si kitu gani sijui.
Nanji, nalikuwa ninatoka huko, safari yote inakufuata weje. Wewe kukufundisha uchawi kidogo tu, inawezekana vipi ukamfuata na nguma? Unataka ukanteleze na nguma? Maana nimekufundisha kuteleza tu wewe. Unataka ukafanye nini?
Hivi kwa nini wazee wengi wa sasa hivi mnakuwa hamna adabu? Yaani kweli mzee wangu tumekutana. Mimi na wewe leo tumeonana. Unashindwa hata kwanza kunisalimia. Unaanza unabwatuka tu.
Sasa nikuulize swali moja. Mpendo ni nangota. Nani anatakiwa ansalimie mwenzie?
Sasa kama umefika hapo unaanza kubwatuka, mimi nitaanza vipi kukusalimia? Umefika tu hapo unaanza kunishtumu. Mimi nifanyaje? Hem, niambie sasa mimi nifanyaje?
Ukijikuta we mtoto mdogo, inabidi uanze salamu kwa mkubwa. Na nisikusutumu, kukusutumu kote kumasababishwa na weye. Nalienda miko na nguma kupiga stori zetu, lakini weye ndio umeharibu kikao, nimarudi mapema.
Babu, sikiliza nikwambie. Sasa hivi kila mtu ana maisha yake. Wewe una maisha yako na mimi nina maisha yangu. Tusipangiane njia za kupita. Wewe una njia zako na mimi nina njia zangu. Sikiliza nikwambie vizuri babu. Usije ukapita njia zangu hata siku moja. Alichokwambia na Nguma iko sahihi.
Wewe kunikataza mimi ni ngoja.
Sijui nimekosa kipi ambacho kinafanya hadi nichukiwe. Toto nadanganywa pipi, nifanye lipi labda nisifiwe. Binadamu mama lenu miaka enzi hizo, ila sikufahamu, nikajua ni maneno danganya mtoto. Hawataki nifanyikiwe, wanataka tangulie, mimi nibaki stendi, japo kidogo mnihurumie, nategemewa na wangu wazazi, kutwa kucha mnizungumzie, mnataka mniloge nife wasiwasi.
Mpangule, bado unahitaji nguvu za kichawi ili uweze kulipa kisasi cha baba yako.
Hapana, sihitaji nguvu na siko tayari kushirikiana nayo majambo.
Kwani tulikosa nini? Naomba kuuliza, tulikosa nini?
Kafara ya karibu ni nzuri zaidi kuliko kafara ya mbali. Endapo ukikataa kuchukua nguvu za kichawi, basi nitakutoa ili uweze kumfuata baba yako mahali alipolala.
Mbona nimejichanganya hivi? Nitakuwa salama kweli katika hili? Ngoja niwahi kwa blaza ili nifikishie hizi taarifa.
Pano moyo wangu ubi mwemwele mwemwele. Eyo nikuboni wenga bai. Maana niyo mikutaru. Nimewapita wanawake wengi, nimefika kwako weye. Weye ndo chaguo langu. Hey, sasa bila kupoteza muda, inaonekana hapa kabisa mama yako hayupo. Naenda kanipatie chumvi, chumvi ya mawe. Aya, jenda kawiti.
Honyang'ani wewe, Honyang'ani, nilishakuwakataza toka mwanzo kwamba mimi sina ushirika na nyinyi. Kazi unayofanya wewe na kazi ninayofanya mimi ni vitu viwili tofauti, lakini unapenda sana kunifuatilia. Unataka chumvi ya nini nyumbani kwangu?
Chumvi nipatike mbala. Hey, mbala wa mwitu. Kwa mauko makema kwako kwali kunkotope. Nimepata nyama ya mbala. Nimeamua nije kuomba chumvi angalau kidogo nikaunge chushi wangu.
Kwa hiyo wenye nyinyi nyumba zote zilizozunguka hapa hujaona? Nyumbani kwa mama mdogo tu ndo makuja kuomba chumvi, si ndio? Sikiliza nikwambie, sijaja kwenye hiki kijiji kwa kumaanisha, nimekuja kwenye hiki kijiji kwa mahuzuni. Sasa usije ukasababisha nikatumia huzuni langu vibaya kwako, sitaki. Hizo kutwa unazunguka na nara mkononi, Unafikiri ahantu nyuho mahizo nala zina kazi gani mkononi mwangu?
Eje ilatu yeye ntobo zozote. Hizi ndala natembea nazo ili mradi nionekane na akili timamu. Kwa sababu sisi wazee wengi vijana wa sasa hivi wanatuona hatuna akili. Na hivi ninavyotembea pekupeku ndo nazidi kuonekana sina akili, ntobo malango. Kwa hiyo naamua kutembea na hizi ndala ili mradi wakiniona natembea peku waone niko timamu, ila nimeamua kujishika mkononi tu.
Inya nani? Nanunia ninangi huhona katika huu mji wangu. Ninangi huhona hama nyumbani kwangu.
Hapo nikutangike, nikumanyike.
No.
Nandoboka.
Lekagina muwele babai mshijijishise shetolebona toleluha bagosha mshijijishise.
Enda wapi kwa sasa hivi?
Nakwenda kwa Nanguma. Usiku wa jana nimeota ndoto moja mbaya sana na inaashiria mabaya. Nimeota watu waliokufa zamani. Inaashiria katika kijiji chetu kuna mtu atapatwa na umauti.
Ina maana kuna mtu atafumba macho milele? Hii yote ni kazi ya Nanguma. Nanguma ni mtu mbaya sana kwa sasa hivi katika hiki kijiji.
Kwa nini unashindwa kumkabili Nanguma? Kwa nini Nanguma anafanya yote haya katika hiki kijiji wakati wewe pia una nguvu? Ina maana nguvu zako wewe ni ndogo kuliko Nanguma?
Kwa sasa sio maswali ya kuniuliza, na nakuonya usiende kwa Nanguma nyumbani kwake. Nanguma ni mtu mbaya sana, ameweka uchawi wa kibanzi, na mtu yoyote atakayefika atakufa kifo kibaya sana.
Da. Nanguma amezamilia kabisa kunifanyia ubaya. Kwa hicho alichokifanya, nadhani anahitaji msaada aina yoyote kwangu.
Ni kweli kabisa mume wangu. Nanguma amekusudia ubaya juu ya familia yangu.
Kwani ulinisikia hichi ninachokiongea hapa?
Nakusikia kabisa mume wangu unaongea peke yako. Naona kabisa ushabanwa. Maji yamefika kwenye shingo. Mimi mwenyewe mume wangu naumia. Lakini sijafikia kuongea peke yangu kama hivyo. Wewe ukiwa mwanamume, alafu ndo unalalamika hivyo peke yako, mimi najisikiaje? Mume wangu, punguza hivyo. Jitahidi, pambana, binti yetu arudi. Si umenielewa mume wangu?
Mkuu, nalifanikiwa kufika kule makaburini.
Na nilifanya ile kazi kama ulivyoniagiza. Nilibeba zile maiti, lakini ghafla ninaporudi njiani nimekutana na mtu wa ajabu. Akaanza kunisubaisha. Baada ya kutoka pale nakuta zile maiti zimapotea. Lakini nilifanikiwa kuzipata na nilikuwa ninafika nazo ipasavyo. Naomba unielewe mkuu.
Nimeona kila kitu Kojaga. Umefanya kazi nzuri sana. Lakini nashangaa kwa nini umekuwa mdhaifu.
Hapana. Sio udhaifu. Nimepambana kadiri niwezavyo. Nimechukua nguvu ya kuja gareni kutoka Kibaru Kipete ukaja. Lakini yule mtu amenizidi nguvu.
Acha kujitetea. Kushindwa ni udhaifu. Kazi imeongezeka. Unatakiwa kufahamu huyu mtu ni nani, anaishi kwenye kaya ya nani, na kwa nini yuko kwenye hiki kijiji.
Sawa, nitajitahidi kadiri niwezavyo ili niweze kufahamu anatokea wapi na ni nani. Najitahidi mkuu. Kuja karibu na Kibali Kipete. Kuja karibu na Kibali Kipete. Hai!
Mambo Nanji?
Fresh na be.
Mzima, uko poa? Mchana pale muda namsuka nili shoga yangu Mariamu alikuja harusi. Alivyokuja harusi akawa anasema kwamba eti anakaa kwa Nanguma na anadai kwamba ni ifi yake na anakusubiri wewe uende ukamchukue aondoke mbilini kwake.
Mimi nashukuru sana kwa taarifa. Kwamba harusi amekwambia kwamba ananisubiri mimi niende nikamchukue ili
Anakusubiri wewe. Na mara si punde akaja Nanguma akaondoka naye.
Ni jambo zuri, lakini pia na kuomba jambo moja. Naomba hii taarifa usimwambie mtu yoyote yule dada yangu. Umeelewa? Yaani taarifa hizi iwe siri baina ya mimi, wewe na huyo rafiki yako.
Aya, sawa.
Hani kwako michizi poyoyo, usiende mbali nami, ndo tulizo la moyo. Kama so mimi nani wakuniliwaza nani? Hani kwako michizi poyoyo. Nakumbuka mbali sana kipindi hiko na hiko hivi, maisha yamenitaishi mpaka lini?
Nanguma chasela, chunguza kwanza. Nanguma sela mbaya, nanguma fikili, nanguma chasela mbaya, nanguma sela mbaya, nanguma chasela, nanguma sela mbaya, watu wengi, nanguma chasela, nanguma sela mbaya.
Usiongee chochote. Naelewa kuhusu hilo. Nimeona upo kimya sana juu ya ujio wako kuja katika mji wangu. Ni hivi, nimekuja kukukumbusha. Utakapomaliza mizunguko yako kabla jua halijaingia gizani, basi nahitaji ufike nyumbani kwangu.
Enguzo jawa pande kishima Nanguma akafuna paka kijiji olowingela ndohokofuma walema onanguma olo.
Shajikanyaga katika hili. Tena nimejikanyaga.
Kwema?
Kwema kabisa.
Shikamoo.
Marhaba, vipi hali? Safi. Kigaga, nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Toka nikupe agizo langu na kazi yangu, naona ni kimya kabisa. Uje nirudishia mregesho.
Mwenyekiti, tena hapo umenikumbusha jambo. Hapo hapo kaa kwa kutulia. Mwenyekiti, kiufupi mimi kazi yako imenishinda. Na nikisema imenishinda ninamaanisha kwamba imenishinda. Nikinyosha mikono hivi yote miwili utasema oh, kijana wangu ananikosea heshima. Sasa nanyosha mkono mmoja nasema hivi, luboko pambwega, yani mkono juu, kazi yako imenishinda. Mwenyekiti, leo hii huko nitokapo nimekutana na sijui tuseme ndo mzee, sijui mbaba, sijui mzimu, sijui shetani. Amenichimbia mkwala. Unajua mkwala? Ameniambia niachane na hiyo kazi. Na hajaishia hapo. Amesema endapo nitaendelea kitakachonikuta. Amesema nimewekewa mtego. Tena mtego wenyewe mtego wa damu. Sasa mwenyekiti, ukisikia maana ya mtego wa damu, maana yake ni kupoteza maisha. Na mimi nayapenda maisha yangu kuliko kitu chochote. Na iheshimu serikali yako kuwa ni mwenyekiti, lakini pia uhai wangu ni muhimu zaidi mzee wangu. Hiyo kazi yako imenishinda. Kama nilivyotanguliza kukwambia, luboko kunani? Baba
Kigaga, hebu ondoa uoga. Kigaga, kidume gani katika himaya hii unemwogopa wewe, na wakati agizo nimekugia mimi nifanyie kazi yangu. Unasema kuna mpuzi sijui katokea huko kakusitisha wewe, una hofu. Mbona kwa nidhamu ya hofu Kigaga? Na wakati nakutegemea kabisa wewe kijana wangu. Na wewe ndio kijana ambaye ninakuamini katika hichi kijiji.
Mwenyekiti, nikwambie kitu. Huyo mtu mimi mwenyewe ni mara ya kwanza kwenye maisha yangu kukutana naye. Hapana, nimekumbuka. Ni mara ya pili. Kuna siku nilikutana naye, nikakimbia kama nilijua. Leo nimekutana naye tena, ndio ananipa hayo maneno. Na kwa bahati mbaya kwenye maisha yangu huwa anajitokeza mara moja tu kama chafa, akiondoka kaondoka. Na huyo mtu sasa, yani si mnene, si mwembamba, wala si mrefu sana, ni wa kawaida kawaida hivi, mweusi mweusi kidogo.
Mzimu si mzimu, binadamu sio binadamu.
Msitu wa vibanzi, mambo mengi ya unijitunge kitanzi. Toka enzi, kumbe mababu walikuwa na ugomvi. Vita vya panzi, furaha kwa kunguru mnyongaji. Niwe mwazi ili tupate ukombozi. Wanakufa leo, wengine walikufa jana, wakifa usiku, wengine wanakufa mchana. Nini chanzo? Nataka maelezo. Sio kwa wazee wakubwa, hata vijana, wasichana wadogo kwa wavulana. Nini chanzo? Nataka maelezo. Kilichopo kwa msitu, msitu wa vibanzi, msitu, msitu, msitu wa vibanzi, msitu.